Wewe ni blood sister.
Blood sister.
Damn it. Na ule wa jana
Kwanza hebu leta hii kofia yako. Kwanza wewe ni umbwa sana ghasia na mimi.
eh?
Tufanyie loyalty test. Shika hiyo.
Unafanyia?
Anataka tufanyie.
Leo ni sisi tunafanyiwa. Aya.
Nilikuwa nikuja hapa nijifanyie mtoni wangu angalau nipate ka kitu. Nakuja msana kuja na Nigeria na hadi hata ana do mzee.
Bebe hivi kwa kichwa kwanza hivi ndio mambo iende vizuri.
Oh, so mama kwa kichwa.
Kwanza wewe mbona unanisongezea kitu karibu, unataka kunipea do ama utanipea?
Nitakupea, nakuuliza unaenda kufanya nini?
Kwani biashara zangu zinakuhusuaje wewe pia?
Sasa unavyo unakaa mtu mwenye anaenda soko kuendea mboga. Sasa anakuja na Nigeria bana.
Hizi ni kamba gani zimefunga? Hizi ni kamba za mboga.
Na niko na
Kwanza wewe ni umbwa sana ghasia.
Wewe ni dadako.
Yeah, this is my sister. Nimekam kusolve some issues about the marriage. Oh, mambo tu mingi. Huyu amemkosea.
Hebu unajua jana tukiwa airport sister yako alikuja na mtu fulani, dem fulani akisema ni dadake, kumbe ni rafiki yake.
Nini unaweza nipatia, naweza nireplace ya pesa yangu? Huyu mtu wako ako na deni yangu bana.
Sina ya kukupatia, sina cha kukupatia mimi.
Mimi nimekuja hapa do. Sasa unataka tufanye? Moja, hey.
sasa unajua huyo ana makosa.
Ongea na mtu wako.
Mimi sina.
Hana makosa. Makosa ni huyu mwenye amekuleta hapa.
Wewe si tulia tulia.
Nitulie nini wewe?
Tulia.
Unanipatia do yangu na mtu wako ama?
Ni wewe ni blood sister.
Blood, blood. Blood sister.
Damn it. Na ule wa jana.
I don't want peace. I want problems always.
Hello hello people, ni Kim hapa. Leo tuko hapa, hii ni siku ya pili after tulipata nao Roger. Mnakumbuka Rogers pale hivyo airport kama mnaweza kumbuka. So leo amenipigia simu akaniita hapa. Na sasa leo tuko hapa hivi kwa ajili alikuwa ameniambia anataka kumeet na the wife. Kwa tukikumbuka last the wife alikuwa like amtaki, hataki story zake. So leo tuko hapa hivi tujue, hata sijui anataka kumuitia nini, sijui anataka kuambia nini wife, mimi sijui. So ndio tutataka tujue. Akipata na wife anataka kumwambia nini. So we are here tujue the circumstances yenye nini anataka kumwambia. So sisi tuko tusha call the wife. So the wife ako on the way coming. So watu wamefika hapo hivyo wa kwanza ni Rogers and the brother, maybe siko sure. So acha yeye mwenyewe atueleze, naelewa, jiintroduce, tuambie hao ni akina nani, tuwajue vizuri zaidi, au sio? Yes, ndugu vipi?
Poa sana.
Nakumbuka jana tukiwa nayo pale hivyo airport tulijionea drama.
Jana mambo ilikuwa tofauti sana. Hadi nikastuka sana. Kama huyu ni mke wangu ama nani huyu.
Ulishtuka zaidi.
Tena sana.
Na sasa ume yako upande wangu wa kushoto, huyu hapa ndugu yangu mweupe hata kuniliko. Ni nani kwako?
Huyu ndugu yangu mdogo anifuata mara tatu hivi.
Aha. Ndugu yako mdogo ambaye anakufuata mara tatu nyuma.
Yes.
So ndugu yake Rogers waitwa nani?
Naitwa Eric.
Eric. Wewe ndo ndugu yake Rogers, eh? Mdogo wake yani.
Kama venye amesema.
Venye watatu.
Watatu.
So ndo nilikuwa nauliza, ulikuwa unajua ya kuwa ndugu yako jana alikuwa alipata na mke wake airport?
Ah ah, hiyo nayo sijui.
Haujui. Na sasa nikikuuliza wewe mbona hukuja kumpokea ndugu yako?
Hakufanya communication, yaani hakunipigia.
Hakukupigia, yani hakukuinform that anakuja. So hata hukujua kama anakuja.
Sikujua kabisa na sijui mbona anatufanyia hivi.
Hey! Wanaume, kwani rada? Mbona hata ukuinform the brother that you are coming bana? What's up? Nini? What's not happening bana brother? Yani huwezi inform your brother that you are coming bana. What's up?
Unajua familia ambayo naweka kando kidogo.
Yes.
Nilikuwa nimeenda kumeet kwanza wife kwanza, ndio hata tukitoka airport tuende home juu ya familia. Yeah.
So uende naye home kufanya nini home? Juu unajua umeniacha like mwende home. Yes, okay.
Labda niende nimjulishe kwa wazazi, kwa mandugu zangu, na madada zangu wengine.
Yeah. Sasa ndio kwenda kujua the main reason ya kupata na mke wako airport badala ya kupata na ndugu yako ama relative yako yote ilikuwa ni gani?
Ilikuwa unajua kitu ya kwanza ni uende nilikutana na mke wako kwanza, alafu familia unaenda kwa nini baadaye.
Oh, so ulikuwa upate na mke kwanza alafu unaenda kwa familia baadaye.
Ndio.
Hiyo ni kali watu wangu. Sasa sijui nyinyi mnasemaje? Eh? Yaani bro umesikia ndugu yako amesema pate na mke kwanza ndo nyiwe. You come later bro.
Si fair. Kwani familia si unajua ndo kila kitu. Ni si ndo tutamzika. Si bibi pekee. Unaona? So ni kama sawa kama ana trust bibi yake, haina ile.
So alikuwa amekupatia any brief about the wife before what happened at the airport?
Ah ah. Hajaniambia kuhusu bibi.
Aje kuambia about the wife.
Hadi sijui kama ako na bibi.
Watu wangu unasikia hadi ndugu yake hajui kama ako na bibi, but Roger anasema ako na wife. Yaani brother yake Eric anasema hajui kama ndugu yake ako na bibi. So okay, brother yake ako na bibi. Whereby tulikuwa na yeye jana airport na bibi alikuja akiwa na mtoto. Sawa?
Na akakuwa na dem fulani akisema kuwa ni dadake, kumbe dem kumbe baadaye akareveal ukweli dem si dadake, ni rafiki ya bibi yake. Na alikuwa anadangisha ule mtoto ni mtoto wa rafiki yake yule ambaye alikuwa anasema sijui ni dadake, lakini si dadake. So ndugu yetu hapa hivi pia sijui kana jua bibi alikuwa na mtoto, unajua pia mimi hata simuelewi manze, juu hata hiyo deo pia ukimwangalia tukiwa pale hivyo airport hakuwa sawa. So bro, wewe ulikuwa na mtoto ama usio? Hebu tueleze.
Mimi sikuwa na mtoto kwa sababu nilimwacha mke wangu akiwa tu bado ako sawa. Tumeongea naye kwa simu mara mingi. Lakini sasa hajai niambia mtoto, mimi najua nilitoka hapa, hatukuwa tumechumbiana yoyote. Lakini sasa tushaoana, alikuwa mke wangu. Sasa sikumwacha bila mtoto.
Ndio.
Ni kurudi nashangaa kuna mtoto. Nilipigwa na butwaa mimi pia.
Ulipigwa butwaa. Sasa nikikuuliza, uko shule mtoto ni mtoto wa mke wako ama ni ule mtoto wa rafiki yake? Kulingana venye wewe unajua mke wako vile unatambua mke wako.
Siwezi mimi kwa nikiwaangalia naona mtoto ni wa rafiki wake, si mtoto wake.
Habari ndio hiyo. So unajua okay, mke wako tu vile tulikuwa tumesema awali, tumeongea naye, tumempigia simu, anasema kwa njia yuaja.
Yeah.
So I think in a few seconds hivi, in a few minutes atakuwa amefika hapa tayari. So sasa ilikuwa tunataka tu tujue kama ndugu yako pia alikuwa amepata the briefing about the airport incident ilikuwa imefanyika. Before hata nikueleze that much, hiyo ndio tu coincidence, kuna ka issue ilifanyika by the way. Kulikuwa na some circumstances issues zilikuwa zimefanyika pale hapa. Hadi mpaka mimi mwenyewe nilikuwa confused cause bro wako naye alisema hataki any investment amefanya kwa ule bibi yake. Yet the wife mwenyewe aliyemkataa. So unajua hapo sasa tuko na hiyo issue. So mimi sijui unaoneleaje hii maneno. Eh? Sasa mimi hata nimeshindwa kuelewa brother yako yani akiamua kusema na point yake amesimama nayo. Sasa sijui unaonaje hii maneno. Yeye alisema hataki anything about the wife. Hizo investment amefanya. But yeye anataka bibi yake, yani ako na haja na love, hataki the investment itself.
Sasa mimi naonelea aje? Alisema mali hizo Kenya invest hataki.
Hataki kabisa.
Anataka bibi.
Anataka tu bibi.
Na bibi alimkataa.
Eh.
Sasa hapo tutafanya aje bro? Hiyo story ya mali sidhani kama bro ako sawa. Lakini kama anataka bibi sawa. Lakini kama mimi nilikuwa na prefer tu nini achukue tu hizo investment nini nini, unaona? Sitarajii, unaona kama mtu kama mimi na
A few moments later.
Hata ndio wife anakam.
Wife.
Yes.
Eh. Eh.
Yes.
Le Mr. Lava Lava.
Babe. Unadu nini hapa? Siget.
Nini you get as in, hebu
Like, unadu nini hapa?
Si niko kwa bro.
Bro, like
Nini asubuhi wakati nilikuwa natoka nilikwambia naenda pahali. So tulikuwa tu meet na bro.
Oh, huyu ndio bro wako.
Yes.
Okay. Na I don't get, okay.
Okay.
Sis, bwana wako ni mgeni hapa?
Baby.
Ni huyu.
Na huyu ni like I don't get. Ngoja.
Acha kwanza sasa nikukaribie hivi vizuri. Tunasema upate nini?
Si get, okay, huyu ni mtu wangu. Huyu ni msee wangu. And then nimekam hapa juu ya issues fulani sis amenishow. So nimekam to solve mambo, then I'm coming napatana na mtu wangu hapa. Like I'm confused.
Okay, si mtu amekwambia alikuwa amekaa kwa bro.
So hizo ndio nashangaa. Real, real brother, real.
Yes. Yes.
So hujui kama ni real brother. Hebu can you tujibie swali. Huyu ni bro wako real ama?
Huyu ni bro wangu real. Ameniacha na as in yeye ndio first born, wa pili alafu mimi ni watatu.
Oh, so wewe ni shemeji yangu. Huyu ni sister yangu, this is my sister.
Yes.
Ah, ngoja.
And then
Tulia. Huyu ni dadako?
yeah, this is my sister. Nimekam kusolve some issues about the marriage. Oh, mambo tu mingi. Huyu amemkosea.
Hebu unajua jana tukiwa airport sister yako alikuja na mtu fulani, dem fulani akisema ni dadake, kumbe ni rafiki yake.
Hiyo sijui, but mi ni sister yake.
Sasa unajua pia mi wewe ni blood sister.
Blood, blood. Blood sister.
Damn it. Na ule wa jana
Alikuwa beshte yangu.
Sambol tudanganya ni sister yako.
Nilikuwa nataka kumpima.
Unaona dika, bibi mwenyewe ni mwongo. Like sasa yeye amekuja na demu yangu. Wanataka tena?
No, so ngoja, babe. Unataka kusema mimi nadanganya? Like nadanganya.
Obvious, sio ni kitu real.
Nadanganya.
Hiyo ni real.
You're mad.
Na kwanza unaongea kaa nani?
Mimi naongea kama bro, huyu ni bro, huyu ni bro.
Mbona usitupe heshima? Mimi ni mkubwa wako, unafaa kuniheshimu.
Mimi sikujui, sikujui. Hadi sijui kama huyu ndo umesema ni bibi yako.
Tulia, eti umesema nini hebu?
Simjui mimi. Huyu simjui, huyu ndo namjua huyu.
Oh, unajua huyu peke yake. But huyu mwingine umjui.
So bro, huyu ndio bibi yangu. Huyu ndio bibi yangu.
We.
Ako na heshima ndogo sana, ako na heshima ndogo.
Nani ako na heshima ndogo, babe? Nani ako na heshima ndogo? Mimi ama yeye ama like sikuget?
So najua hata mimi sijui huyu. Simjui. Eh?
No, nani ako na heshima ndogo? Just go straight cause
Huyu ni sister yako.
huyu ni sister yangu.
Ah.
Unataka ni
Ona hadi nywele. Hii ni nini? Hii ni nini anaweka kwa kichwa? Hiyo ni nini? Hii ni nini hizi?
Na kwanza unanishika aje?
please have some respect.
Unanishika aje? Uko hapo na brother yako ana behave na mimi hivi.
Have some
We, guys.
You can't even defend your wife.
Bro, bro, have some respect. Have some respect please. So
Oh, kwa hivyo yaani bro unanikompare na bibi yako. Hadi sijui ni bibi yako.
huyu ndiye ako na kila kitu yangu. Huyu ndiye ako na kila kitu yangu.
Na si alikukataa. Ama umesema aje?
Sasa ndio tumekuja tuongee.
Yeah, okay, tukiwa airport the wife alimkataa, sawa? The wife alimkataa, alimkana, alisema hataki story yake kwa sababu ya nini? Ana do.
Na bado ndio huyo hapa anamdefend.
Unaona?
Unamdefend. Huyu ni nani?
Yaani imagine hata pia mimi niko shocked watu wangu kwa sababu hapa hivi hao ni ma couples lakini hawajuani. So ni kumoto hapa ndani. Sasa sijui tufanyaje. So guys, wacha tuendelee tu mbele tukiendelea kuona. So umesema huyu ndo wife.
Huyo ndo nini huyu hadi simjui huyu.
Huyu ndo wife. Alafu
Wewe kaa kando, kaa kando.
Hey,
Eh,
Usinisukume hivyo.
have some.
tulia tu kidogo tu, kidogo tu. Huyu ndo wife yako, si ndio? Rodgers, huyu ndo wife yako.
yes. Huyu ndio wife yangu.
Ulikuwa unajua watu ni madada?
No. Kwa sababu sijui huyu hata.
Haujui huyu?
Simjui.
Inachanganya. Wewe haujui huyu kama haujui bibi yako ako na dada, si ndio?
Nilikuwa nawajua but sijui sasa sijakutana na hao.
Hapa ni uongo. Hapa ni uongo.
Sijakutana na hao.
Hadi ukiwa airport kuna mwenye alimleta akisema ni sister yake.
Lakini hiyo kwa sister. Hiyo mimi nilikataa, nilimsema sure.
Bado saa hii tena
Sasa pia wewe
Ni
umeamini.
anakataa pia wewe.
evidence, unajua ni evidence gani unataka ndio ujue ni sister yangu? Like anaona ni kama nadanganya, so unaniona mimi ka liar.
Kama huyu ndio sister yako, hakuna cha evidence.
2 years umenijua nikiwa liar, si ndio?
Hakuna cha evidence yenye iko hapo.
Wait, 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 come on. Mmedate for 2 years.
2 years. Hizi ndio ananiona mimi ni muongo, si ndio?
Na
Like you're mad.
bro, yani wewe bibi yako for 2 years relationship umekuwa nayo.
Ni kama hadi amekuwa akinidanganya basi. Hizo 2 years.
Unasikia mtu akasema ulikuwa unamdanganya for 2 years.
Ah, wow. Ni poa.
Si unaona hadi anakaa player, unaona? Ona Kenya amevaa. Wako tu nini? Cheki familia tu moja, ona Kenya amevaa.
Ni pesa brother yako.
We.
Cheki madharau.
Hata afadhali bro wako utoa do, at least tunakula pesa zake. Wewe unanipenga nini? Unanipenga nini?
Ndio maana unavaa hivi.
Unajua nang'ara nini?
Ndio maana unavaa hivi.
Ndio hiyo nimeng'ara. Nang'ara pesa za brother yako for your information.
Ah, hadi hapa hadi sifai kumwangalia.
Hata naweza muita shemeji, si wewe.
Hebu hebu hebu. Ah.
Muone.
Shida ya bro ni hiyo.
Ah.
Shida ya bro ni hiyo.
Ah.
Ona, ana invest kwa watu wawili.
Si watu wawili.
Anasema ati ana invest kwa hakuna.
Si watu wawili, excuse.
Mimi nimeinvest kwa mke wangu peke yake.
Okay, unajua wewe ushaanza kulekea brother yako lawama tena. Brother yako ameinvest pesa kwa mke wake. Mke wake ndio anatoa pesa ya mume wake.
Si unaona anajishindia na huyu anajishindia kwa hakuna.
Juni uju provide, provide.
Wewe bro, ushe provide kitu. Huyu hajai provide kitu kwa familia.
Muone.
Huyu hadi na support mother, na support mother.
We.
Siwezi date dem kaa huyu sasa. Kama ni nini, acha tu niache.
Oh.
Cheki hizo 2 years acha ziende hivyo. Naweza nini?
Wewe kwanza hebu ngojeni. Kwanza mlikuwa mmetuitia nini hapa?
Yeah, you're wasting our time.
Ah ah.
Time is
Mlikuwa
Mi
money bana.
mmetuitia?
sikuwa nimemuita, sikuwa nimewaita. Maybe bro I explain.
Ulikuwa umetuitia nini?
Okay, kidogo tu, okay. Before sasa ke mmeitiwa, tuambie nini mmeitiwa, si ndio? Nilikuwa naomba sasa tutafute kikao at least tukeni chini, so ndio tuambie the reason nini amekuitia. At least tulionekana tumeketi. For now naweza omba director wangu akate the video mazaa cut kwanza, tuketi chini tupate kuongea. Au sio director?
Make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida. Wadau tunawapenda sana, au sio?